Hello guys, hope mko salama. I'm good. I thank God for this day. Where a lot is happening, guys. Eh? Make sure kama wewe ni mgeni, make sure umesubscribe. Kama wewe ni mgeni, subscribe. Alafu kama huja subscribe, sijui unangoja nini, just subscribe. Then ukiwatch unaacha video pale chini, don't forget to like, guys. Sijui niseme nini. Kumekuwa na giza kubwa kule kwa DCI Fred. Hiyo giza liliondolewa juzi, hata hatujakaa. Tumekuwa tukipambana na Fred almost 2 weeks, hazijaisha. Sasa unaona tena ndio huyo nani Ibrahim tena. Guys, unajua hata Ibrahim kuwindwa kwa Ibrahim mambo ni mengi, guys. That's why tumeshinda kuinsist waende Zanzibar, sijui kama wataenda ama hawataenda, ama tukanyagie hiyo story tuachane nayo. Mwanzo kabisa huyu Ibrahim kutafutwa, mnajua yeye ndiye alikuwa wa kwanza before hata Fred akuje. Yes. Huyu Ibrahim ndiye alikuwa ofisa wa kwanza kuja kwa Dave, na wakati alifika ni yeye aliita nani, DCI Fred. Juu DCI Fred alikuwa ameenda Garissa wakati ule. So ni yeye alihandle hii kesi akapatia nani, akahand over kwa DCI nani, kwa Freddy. So Freddy amekuwa akisukuma, na bahati mbaya wakati Ibrahim alikidnapiwa, wakati alikuwa kidnapped, we thank God aliseviwa na nani, na Charles. Mlisema alikuwa undercover. Tumesema wale wamwamini ni sawa, kama unamwamini ni sawa, cause a lot is happening, mi hata sielewi. Naelewa nusu, alafu nusu naelewa quarter, alafu sasa three quarters sielewi. Sasa that's why nataka nikuwe katikati. Sasa huyu Ibrahim, kuwindwa kwa Ibrahim, hii kesi ni yeye alianzisha. Msisahau Bravo alikuwa na machungu. Wachaneni hata na heading. Heading zimeandikwa, mimi sijui ni za wamefikiria nini wakaweka hiyo heading. I think wange consider ka respect kidogo juu ule ni ofisa na ako na familia, wange consider tu hiyo kidogo. So wacha nikuje. Yes. Sawa, nakuja. We, sasa unaona hawaja consider respect au wameandika tu heading, but it's okay. Kama hivyo ndio walielewana ni sawa, but sasa shida ni nani anafuatwa? Ibrahim anafuatwa maana kiti ya nani, ya OCS. Mnakumbuka vizuri OCS, eh? OCS anafanya kazi na magaidi na kando na magaidi anafanya kazi na waganga. Then this OCS ako na machungu, mmesikia wakisema kiti chake kumaanisha alivutwa kazi. Wakati alivutwa kazi, Ibrahim akaekwa kwa hiyo kiti. Na sijui mbona wakaeka Ibrahim, kwani hakungekuwa na mtu mwingine wangeweka pale, alafu Ibrahim awekwe mahali pengine. Na kwanza sielewi Ibrahim ni FBI ama ni DCI ama anafit kwa ile part ya OCS. Sielewi guys, mtu anieleweshe, sijauliza kwa ubaya. Juu wakati nani OCS nani alikuja, wakati Ibrahim alikuja, hata sitaki niseme alikuja kama FBI ama DCI, nataka mnijibu hiyo swali. Sijui mbona akaekwa kwa kiti ya OCS, alafu the same same OCS akashikwa. Na wakati ameshikwa, I think nguvu za giza zinazurura tu, so wana fight kitu iko hapa, wana fight ikiwezekana huyu Ibrahim hata kama atakuwa wazimu akuwe wazimu, kama atapotea apotee, chenye kitafanyika they don't care, bora tu atoke kwa kiti ya nani, ya OCS. Sasa hiyo ndio bidii wanatia. Msidhani ati OCS anaweza achilia hiyo kiti hivi kiurahisi, na kuna uwezekano huyo OCS hata kama atashikwa atatolewa na nguvu za giza, maana bado hajaenda Zanzibar, hajatoa sacrifice, hawajafanya chochote. So it's like tunaenda mbele tunarudi nyuma. Guys, mnaona venye hii kitu inaenda, imeanza kuzunguka tena sako sako. Mwanzo kabisa tulianza na nani? Freddy ndiye alirogwa wa kwanza. Freddy hata hajapona, ndio hao kina Charles jana walifanya mazombi, wakakuwa zombi wakiwa na Dave. Hata design walitoka huko hawajui, simu zikabaki kule, bunduki zikabaki kule. Yaani maofficers wote wamekuwa wakifanya kazi na Fred na Dave, mashida tu. Kuna huyu ofisa anaitwa Jared, not Jared. Tuachane na Jared, juu Jared kwa maafisa wote, wacha tuseme yeye ndiye alikuwa lucky. But sasa kuna huyu ofisa anaitwa Njagi. Njagi, mnakumbuka vizuri huyu Njagi alirogwa, wakati alirogwa, we hata sijui ako wapi, Dave alimpelekanga car wash. Then huyu Njagi Akikuja, hata I think alikuwa amechukua gari, alikuwa analipa gari kwa loan. Njagi akipotea, akikidnapiwa na kinachorea kwenda kwa magaidi kule, gari yake ya loan hata hawajaiongelelea. So sijui hiyo gari ya loan itarudi lini, juu vitu zake za nyumba zilichukuliwa na wakora. Gari ya loan ikaenda, of course kama huwezi lipa gari ya loan wanakujia. So wakaikujia, Njagi mwenyewe hatujui yuko wapi. DCI Fred ndio huyo mmeona venye kulienda. Sasa kuna sasa huyu Ibrahim amekuwa akiteseka sana for so long, ako saved, then mnasikia wo sijui bla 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 nini imehappen guys. Sijui tunaelekea wapi, ama askari watafanya nini ndio wasaidike? Juu sasa hata mimi I'm confused. Then ukiangalia kuna watu wanashinda kuuliza, mko sure Ibrahim amechange? Ibrahim ako sawa ama ni spirit ya mavingumu? Kama ni kweli Ibrahim mnaona amerogwa venye wanasema ama venye inaonekana, basi kumaanisha wana machungu, wako na machungu. Mnakumbuka nani alisema Bravo akikuja studio aliambia Charles ata make sure watu wote wenye amekuwa akifanya kazi na wao anaenda kuangamiza one by one. So wale wenye amekuwa akifanya na Charles kazini kule kule kwa magaidi, I'm very sure Bravo alishapita na wao, au ni kuwafyeka aliwafyeka tu, ama kama ni kidney ziliuzwa. So sasa kuna huyu nani Ibrahim, juu Ibrahim hawezi patikana, wameamua wamfanyie chenye watamfanyia. So sijui wanafikiria nini. Guys, tunapambana na hii vitu, mambo imekuwa ngumu. Then mkipata Bravo amenyamaza. Guys, mnaona Bravo ametulia sana. Wakati aliongea mara ya mwisho I think ni 2 weeks ago. Ni 2 weeks ama inaelekea. Baada hajarudi na mkipata Bravo amenyamaza, anakuanga anapanga vitu akiwa na ule mganga wake. Juu wakati amekuwa akinyamaza, Freddy alikuwa amerogwa. Akinyamaza hivyo ndio huyu mnasikia tena Ibrahim sijui nini. Wana fight. Unajua shida kubwa ni hiyo station, kuna venye walikuwa wanatumia hiyo station kwa njia ya ugaidi. Alafu sasa ati wanatoa aje OCS pale, walete Ibrahim. Wanajua Ibrahim akikaa pale, mambo ambayo Ibrahim anaenda kufanya itazuia biashara yao kuendelea. Sasa guys, mimi sijui Ibrahim atachenjiwa ama ni nini itafanyika cause a lot is happening. Mambo imekuwa mingi, mambo imekuwa ngumu. Apostle hata mwenyewe amechoka guys. Kwa wale mnapush Apostle amechoka. Juu hata yeye mwenyewe alikuwa mlimani akisema, sasa sijui atatangulia kwenda Zanzibar ndio hao watu wamfuate nyuma ama atafanya nini? Maana amejaribu kuwaongelesha hawaendi. So ikifika ni kwa kublame Apostle, msijaribu. Juu hata Apostle yeye anangoja. Na Apostle haizi enda Zanzibar kama hawa hawaendi. Lazima waende juu mission ni yao, si ya Apostle. Kuna watu wanasema Apostle mbona asaidie hapa? Atasaidia aje? Apostle ako church, anahudumia watu wengi. Sasa kama hawajajipeleka itakuwa aje? Ama ni spirit of confusion? Yaani wanakuwa confused, wanatuma magonjwa, wanatuma confusion, wanatuma vitu zao ndio hao watu wasiende Zanzibar. We guys, nyinyi msubscribe, muwatch, alafu kama uko na neno wewe acha tu kwa comment section pale chini na mshinde poa guys. Thank you.